Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Luba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na mada hii mnayoiona hewani ambayo imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambayo ni Zulula San. Ikiwa tuko hapa kila wakati kuleta haya mafundisho ni kwa sababu Luba ameruhusu kupitia neno lake kwa kumtuma mwanaye ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, anayekuja kutuambia ukweli wa asili, ukweli ambao ulikuwa umefichika. Na kwa siku ya leo mada hewani kama jinsi unavyoiona ni kuhusiana na utawala wa miaka 1000 na vita vya Harmagedoni. Pamoja tutaenda kuongelea pia kuhusiana na hukumu ya siku za mwisho. Yaani ni mada ndefu kidogo, sio ndefu zaidi sana, lakini ina vipengele mbalimbali kama jinsi ilivyotaja miaka 1000, vita vya Harmagedoni, na hivyo pia kuna hukumu. Haya yote tutaenda kuongelea kwenye kipindi hiki wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kitaenda kuwasaidia mno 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 kuendelea zaidi sana kiroho wapendwa wasikilizaji. Lakini kabla sijaingia, kama kawaida yetu, naanza kwanza kuwatambulisha tena Bibel ambacho ni kitabu kilicho tu kitakatifu, maana hakuna kosa, hakuna itilafu, historia zote, kila aina yote ile ya historia ambayo unapenda kuipata unaweza ukaipata kupitia Bibel yenyewe ambayo imeandikwa katika lugha ya Kifaransa. Hii ni Kalata Mbale, yani kitabu cha kweli. Na pia tuko na kitabu cha Kalata Dubise ambayo ni kitabu cha Enoch. Unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Ukienda pale unaandika, unaangalia na unaweza ukatuma popote pale, unaweza wakakutumia bila matatizo administrator. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, mambo ni mengi zaidi sana na Luba anaendelea kujidhihirisha kupitia neno lake. Tunaendelea kupata mafundisho ambayo yako tofauti tofauti, na kama jinsi nilivyowaambia kupitia kipindi ambacho kilipita, niliongea nikasema kwamba kwa siku ya leo Luba akiruhusu basi tuongelee utawala wa miaka 1000, na kweli ndivyo ilivyo. Luba ameruhusu kwamba kipindi hicho kipate kutendeka, na ndio maana niko hapa jinsi mnavyoniangalia ni kwa sababu Luba ameruhusu iwe hivyo. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na Mithali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kuchunguza ni muhimu sana. Mfalme ni kama wewe ndugu yangu ambaye labda una mashaka, labda una wasiwasi na kweli hii inayotoka kwenye mdomo wa mzaliwa wa pili na ambayo mimi naenda kuinukuu katika lugha hii ya Kiswahili. Mpendwa msikilizaji, usiwe na wasiwasi. Nani kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia ambaye ni Bele katika Yeremia 33:3 kwamba ni hita nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki, sikiliza kwa makini. Nasema sikiliza kwa makini, maana ni kipindi ambacho kina ufunuo wa kutosha zaidi sana ambao haujawahi hata siku moja kusikia. Wengine wanagusagusa lakini hawajui zaidi sana kiundani mambo yako namna gani. Lakini kwa siku ya leo Luba ameruhusu ili kwamba upate kujua ukweli ambao ulikuwa umefichika tena. Najua kwamba nyote mnajua kwamba kuna mambo mengi sana yanayotendeka katika mitandao ya kijamii, na maana baadhi wanasema kwamba unyakuo uko karibu. Yeah, kuna baadhi ambao wanasema kwamba unyakuo unataka kufika, sijui tumeshakuwa siku za mwisho. Makosa yameshakuwa mengi zaidi sana, mambo yanayoendelea hapa, na kweli tumefika kabisa mwisho. Na wengine eti mwisho wa dunia umeshapita. Kuna baadhi ambao wameshapita, wanamaanisha kwamba kuna baadhi ambao walitoa tarehe za kusema kwamba mwezi mnani mwaka fulani dunia itamalizika, lakini wote walikosea, si ndio? Kama mwaka wa 2000 nafikiri, ikiwa sijakosea, ni hao wanaojiita mashahidi wa Yehova walileta hiyo kwamba sijui dunia itamalizika mwaka wa 2000, wakaanza kutoa magazeti yao, Minara ya Ulinzi, sijui Amkeni, watu wakawa na panic mwaka wa 2000, siwezi nikasahau. Lakini hayo yote yalitendeka yakapita, na hivi kwa mujibu wa ulimwengu tuko katika mwaka wa 2021, ndivyo wanavyoongea. Na pia kuna wengine Wanaoongelea kuhusiana hukumu, na baadhi eti walikufa sijui wakaenda sijui na Yesu kuzimu, akawapeleka tena paradiso, wakaenda kuona paradiso namna ilivyo. Hayo yote watu wanaongea mambo zaidi sana, lakini wengine pia wanaongelea utawala wa miaka 1000 kama kitu tutakavyoongea kwa siku ya leo, lakini hawajui ni nini hasa utawala wa miaka 1000. Kwa nini utawala wa miaka 1000? Na ni kitu gani kitakachotendeka katika utawala huo? Tutakula na Yesu, tutakuwa tunakula na mwana kondoo, hivyo tu. Lakini baada ya hapo hawajui kitu kingine ambacho kitaendelea. Wapenzi, hapa tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia ule ukweli ambao ni wa asili. Ndio maana nasema tena tutaenda kuongelea kuhusiana utawala huo wa miaka 1000, vita vya Harmagedoni, na pia hukumu ya mwisho namna gani itakavyotendeka kwa uhakika. Hapana kupapasa papasa, no, kwa uhakika, kwa ubora wenyewe. Kwa hiyo mafundisho ya siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, yatatokea, yani yako humu. Yani ukweli wa mafundisho ni humu mu Biblia. Ndio mafundisho ambayo ya siku ya leo yote, karibu yote ni humu, inatoka ndani ya Biblia. Kwa hiyo hapo ni chakula ambacho ni kizuri kigumu, lakini ambacho hakina itilafu ndani yake, wapendwa, kama jinsi mnavyoelewa kila wakati. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kama jinsi nilivyosema kwamba tutaongelea kuhusiana na utawala wa miaka 1000 na pia kugusia kuhusiana na vita vya Harmagedoni. Hatuwezi tukaongelea hayo mambo za hukumu ya mwisho kwa mfano ikiwa hatujaongelea kwanza utawala wa miaka 1000, kwa sababu utawala wa miaka 1000 unakuja kabla ya hukumu na pia kabla ya vita vya Harmagedoni. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo vinafuatana. Yaani kuna miaka 1000, kuna vita vya Harmagedoni na kuna hukumu ya mwisho. Na haya mambo yote mnatakiwa kuyaelewa na kuyajua gisi yalivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tutaenda kuviongelea kwa mujibu wa mpango kama gisi vitakavyotokea. Na kuna ndugu ambao wanajiuliza, waliokuwa wakijiuliza kila wakati kwamba ikiwa kweli kweli shetani amefungwa. No, shetani hajafungwa. Ya shetani hajafungwa, utawala wa miaka 1000 bado haujafika. Lakini unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, ndio maana nasema kwamba mambo ya Ufunuo, ukisoma Ufunuo, yani kila kitu kimemalizika kuhusiana na Ufunuo wenyewe. Lakini mambo kwa mujibu wetu sisi katika ulimwengu huu ni mambo ambayo bado hayajatokea, lakini katika ulimwengu wa kiroho tayari yameshapita. Na ndio maana tayari Yohana ambaye ni Lakisabe alionyeshwa, akamwonyesha moja kwa moja yale yatakayotokea. Kwa hiyo anayotuambia tayari yameshatokea, lakini katika ufahamu wetu ambao tupo sasa katika ulimwengu wetu bado ni mambo ambayo yatakuja. Kwa hiyo kwa mujibu wetu, kama jinsi nilivyowahi kujibu tena kwamba kweli kweli utawala huo bado hujatokea, na mtaenda kuelewa kwa nini haujatokea na kitu gani ambacho kitatokea ikiwa kweli kweli unaingia utawala. Mtajua namna gani kwa wale ambao Loba ataruhusu wawepo, sijui kama ni miaka, lakini muda wa kutosha zaidi sana ambao labda unaweza ukakuja tena huku, sijui. Kwa hiyo Loba mwenyewe kupitia pia neno lake na malaika zake, wao wanajua zaidi sana. Ulimwengu wa kiroho ndio unajua zaidi sana haya mambo yatakuwa lini. Na wakati fulani, wapendwa wasikilizaji, uliopita, Lakisabe ambaye anaitwa, anajulikana katika Biblia kwa jina la Yohana, alikuwa ametoka katika mwili wake. Na hapa ninaposema alikuwa akitoka katika mwili wake, kuna watu wengi ambao wanapenda kuelewa zaidi sana ni mambo ya namna gani. Je, ni mambo ya kishirikina au namna gani? Lakini mada sio hiyo. Ila ni kupenda kuonyesha kwamba ikiwa kila kitu kinatendeka kwa mujibu wa Luba, kwa sababu wakati anapotoka lazima awe na nani? Awe na msindikizi, yani awe amepelekwa labda hata na malaika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ametoka na akapelekwa na malaika katika maono, yani akaenda kabisa, yani nafsi yake iliingia ndani ya roho yake, alafu safari ikaenea, yani safari ya roho ndivyo ilivyofanyika. Sasa yeye wakati alipopelekwa, alipotoka katika nje ya mwili wake akaenda, aliona maono ya viumbe vya kiroho. Hayo ni maono ambayo aliona. Akaona mambo yaliyopita, akaona mambo yaliyopo, na akaona pia mambo yatakayokuja. Haya mambo, aina tatu ya mambo aliyoyaona Lakisabe ambayo tunaita au anayejulikana kwa jina la Yohana. Sasa kati ya moja ya maono hayo aliyoyaona yeye Lakisabe, aliona malaika mmoja anayeketi katika ulimwengu wa kiroho akishuka duniani. Yaani huyo sio kwamba anaketi hilo neno. Yaani ni malaika ambaye aliyekuwa katika ulimwengu wa kiroho anayeshuka tuseme kuja huku duniani. Ikiwa mnakumbuka vizuri, ni kwenye Ufunuo 20 kwenye Biblia ambazo mko nazo. Biblia, yani Ufunuo sura yake ya 20. Hapo ndio tumeona tukaona kwamba kuna malaika ambaye ameshuka kutoka juu mbinguni. Anashuka chini kwa spidi moja ya hali ya juu. Nafikiri hicho kipindi mnakikumbuka vizuri na tuliongelea zaidi sana haya mambo. Kwa hiyo huyo malaika alikuwa akishuka, lakini ilikuwa ni kiroho ndio anaona, yani anashuka hapa duniani. Na huyo ambaye ni Lakisabe ambaye ni Yohana alimtaja huyo malaika jina lake, akamtaja jina lake akasema kwamba ni malaika anayehusika zaidi sana na adhabu, ambaye anaitwa katika lugha ya asili Mudima Bekokisedi. Nafikiri mnakumbuka hilo jina kama jinsi tulivyosema hapo awali. Lakini unapochunguza ndani ya Biblia ambazo mko nazo, hawajasema jina lake ni nani, walisema tu ni malaika tu aliye na ufunguo akamshika joka sijui ambaye ni shetani na kumfunga kwa miaka 1000. Hivyo tu ndivyo vinavyoandikwa ndani ya Biblia ambayo mko nayo, wapendwa wasikilizaji. Lakini zaidi ya hapo hakuna. Lakini ndani ya Biblia kama jinsi tunavyowaambia, wamethibitisha kwamba huyo malaika aliyeshuka huyo, wakasema jina lake kwamba yeye ni Mudima Bekokisedi, yani yule malaika wa kuzimu, yule malaika ambaye anapana adhabu, yule malaika ambaye ni wa kifo, kama jinsi tulivyosema kwenye kile kipindi ambacho kimepita. Lakini tena wanathibitisha ndani ya Biblia kwamba huyo malaika hakumshika tu shetani, maana ndani ya Biblia wanasema ni shetani aliyeshikwa, lakini huyo ndani ya Biblia alimshika shetani, akamshika malaika zake za shetani mwenyewe, na wakamshika, akazishika demon za kila aina, yani pepo, zote ni pepo mbaya, lakini demon BJJ za kila aina akazifunga zote. Hivyo ndivyo Biblia inavyoleta udhibitisho zaidi sana kulingana na historia za haya maono ambayo Yohana ambaye ni Lakisabe aliyoyaona. Nafikiri hili tuko pamoja, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana ndani ya Biblia zenu wakasema tu okay, walimfunga tu shetani. Yaani ina maana moja kwa moja unaweza kufikiri okay, ikiwa walimfunga shetani, okay, ina maana kwamba malaika zake wana kazi ambao wanaendelea kufanya, demon pia zinaendelea kufanya. Lakini sasa lengo la hiyo la kufungwa ni kitu gani? Tutaenda kuonyesha kwa nini haiwezi kuwa tu ni shetani, no. Lazima yani kikosi chote cha Midima Bobe ambacho ni roho mbaya, lazima chote kifungwe. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo Mudima Bobe ambaye ni shetani, Babu Lolo Mabungulane ambaye ni malaika zake, na BJJ ambaye ni demon za kila aina, wote walifungwa kwa miaka 1000, ndivyo maandiko yanayosema, ambayo ni kama vile siku moja, ni kama vile siku moja katika ulimwengu wa kiroho, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba mambo haya yanatendeka katika kiroho. Na huyo malaika ambaye ni Mudima Bekokisedi alizifunga hizo roho mbaya zote katika shimo la kuzimu, ndivyo tafsiri inavyosema, kwa ajili ya siku moja tu. Yaani walifungwa kwa siku hii moja. Na hiyo siku moja wanakuambia kwamba ni kama miaka 1000 katika dunia hii, katika ulimwengu huu unaoonekana. Sijui kama inaeleweka, kumrazi wapendwa wasikilizaji, ikiwa inaeleweka. Watu walio wengi wanafikiri wakati tunapoongea aweza kusema kwamba shetani na malaika zake pamoja na demon kwamba wamefungwa, wao wanafikiri huenda mambo haya yameshapita. Kama jinsi nilivyosema, no. Tunasema hivi kwamba wakafungwa ni kwa mujibu wa maono aliyoyaona Lakisabe ambaye ni Yohana. Yeye aliona tayari wamefungwa, na ndivyo alivyokuja kuandika.
Lakini ni mambo kwetu sisi yatakayotokea, lakini kwa maono aliyoyaona hayo mambo tayari yalikuwa yameshatokea. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Sasa wakati ambapo malaika wa kuzimu atakapomfunga shetani pamoja na malaika zake zote, pamoja na demon ambao ni bijeje za kila aina zote, na hapo ndipo utawala wa miaka 1000 utakapoanza. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu unachotakiwa kwanza kukielewa kwamba okay, yani kila aina ya midiba bobe, yani roho mbaya zote zitafungwa, halafu sasa watu wataingia katika utawala wa miaka 1000. Sasa swali ambalo lipo, utawala wa miaka 1000 ni nini? Maana watu wengi wanakuja kuongelea utawala wa miaka 1000 bila kujua ni nini utawala huo, bila kujua ni kwa nini utawala wa miaka 1000 uwepo. Lakini kuna wengine pia ambao wanaosema kwamba utawala huu wa miaka 1000 umeshapita, kwamba unyakuo umeshapita. Kwa nini? Kwa sababu wanakumbuka, sijui wakati Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli alipokuwa na mazungumzo na wanafunzi, kwamba alisema kwamba na ikitokea kwa mfano, sijui kama ilikuwa kwa ajili ya Yohana, kwamba ikiwa kwamba yeye atakuwepo hadi pale nitakaporudi, mambo kama hayo inaweza ikausumbua namna gani? Mnaweza mkasoma hilo. Sasa watu wanasema oh, ina maana kwamba kwa sababu Yohana hayupo tena. Ya, ikiwa Kristo alikuja na Yohana alikuwa bado mzima, basi unyakuo umeshatokea. Lakini watu hawaelewi kwa sababu maandiko yamechakachuliwa, wamebadilisha, watu wanachanganyikiwa, wajui wapi ndio mbele na nyuma ni wapi. Yaani ni vigumu zaidi sana kuelewa mambo kama haya. Lakini sisi kupitia nguvu zake Mudimu Sangi tutaingia kiundani zaidi. Na Jokisabe, Lakisabe kumrazi ambaye ni Yohana aliendelea na maono, kuona maono, anaendelea kusema kwa sababu hapo tunaongelea kuhusiana na malaika. Huyu ni Mudima Beko Kisedi ambaye amekuja akawafunga. Alafu miaka 1000 hapo lazima utawala sasa uanze. Lakisabe akaendelea kuona maono. Na unaposoma Biblia zote zote mlizo nazo, mnakuja kusikia kwamba wanaongelea viti vya enzi. Kuna wakati kuna sehemu wanaongelea kuhusiana na viti vya enzi. Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 kwenye Biblia zenu, unaposoma kabisa yani hiyo sura yote karibu, utakuja kuona kwamba wanaongelea kiti cha enzi. Wanasema kwamba kuna kiti cha enzi na juu ya kiti hicho kuna mmoja ambaye ameketi juu yake, na kwamba kwa mfano kuna viti 24 vya enzi na wazee 24 wameketi juu ya viti hivyo, na kuna viumbe nne wenye ya viumbe nne hai, vitu kama hivyo. Mnaweza mkasoma haya mambo yapo ndani ya Biblia zenu. Sasa wanapoongea kuhusiana na viti vya enzi, msikilize vizuri kwa makini wapendwa wasikilizaji. Wanapowaambia kuhusiana na viti vya enzi, viti vya enzi ni kitu gani? Aza ni nini? Viti vya enzi ni nini? Kwa sababu hao wanaojiita kwamba ni mashahidi wa Yehova, wanaoabudu hiyo demon ambayo ni Yehova, na tena aliye Yahweh, Adonai, sijui Elohim, El Shaddai, wao wanachora huyo anayeitwa Yesu wa uongo, yaani huyo Sergia Borgia ambaye wazungu walimuunda wenyewe wakamwaletea watu weusi. Sasa hao wanaojiita mashahidi wa Yehova, kama jinsi nilivyosema, wanamchora huyo Yesu kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi, wanamchora. Na hawaishii tu kumchora Yesu tu kwenye kiti cha enzi, wanaenda hadi mbali, wanaenda kumchora Mungu ana ndevu nyeupe, yuko kwenye kiti cha enzi. Yaani ni viti ambavyo wanachora kama vile viti ambavyo wafalme wanakaa, aidha wanaishi, aidha wanakaa kumrazi, wanakaa tuseme wafalme wa dunia hii. Ndivyo anavyochora huyo Yesu na Mungu kwamba wako kwenye viti vya enzi. Ndivyo wanavyochora hawa wanaojiita kwamba ni mashahidi wa Yehova. Wakati unapochunguza ndani ya Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 inakwambia hakuna mtu aliyewahi kuona Mungu. Hivyo ndivyo nasema. Na pia unaposoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 12 inasema hivyo hivyo kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Lakini hilo haliwahusu, haliwasumbui. Wanasubutu kumchora kusema kwamba ya Mungu ndio huyo amekaa na mandevu meupe. Na unapochunguza tena hata kitabu cha Walawi sura yake 23:19 inasema kwamba Mungu si mtu wala si binadamu. Na unapochunguza hata ndani ya Biblia zao hao wanaojiita mashahidi wa Yehova, utakuja kuona kwamba wanasema kwamba Mungu si mtu. Lakini ikiwa Mungu si mtu, ina maana sasa ina umuhimu gani kumchora kama vile mtu, aidha kama vile mwanadamu? Kwa nini? Na maandiko yenu, Biblia yenu inasema kwamba yeye si mtu wala si binadamu. Mnaona? Kwa hiyo mambo wanayoyafanya wanayajua, lakini mnapowaambia watu wako hapa wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini Loba ambaye anaishi nje ya kila uwepo amemtuma mzaliwa wake wa pili ili aje atuambie ukweli ambao ulikuwa umefichika, na ili atutoe na turisi ufalme ambao kweli ni ufalme wake Mungu wa kweli. Wapendwa wasikilizaji, sasa wanamchora huyo Yesu kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi. Yaani wanachora, kuna mara wanaweza kuchora kiti ambacho ni kikubwa kidogo, kikubwa, alafu anakaa juu yake. Wapendwa, hawa wanaojiita mashahidi wa Yehova ikiwa wanachora hivyo, wanafanya hivyo, wanachora hivyo kwa sababu hawana ufunuo wowote. No, hawana ufunuo. Hawana roho ya utambuzi, na pia hawana elimu ya kiroho ya mababu zetu, yani roho yani elimu ya kiroho ya Afrika wasi aiza mwenyele hawana. Ndio maana wanafanya hivyo, hawaelewi ni kitu gani ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo tutaenda kuambia haya mambo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba kila kitu kilicho katika ulimwengu wa kiroho kinaishi na kina ufahamu. Hicho ni kitu kwanza, kabla tujaingia, wapendwa wasikilizaji, lazima mtambue kwanza hicho kwamba kila chochote kile kinachopatikana katika ulimwengu wa kiroho kinaishi na kina ufahamu. Mfano, unaposikia kwamba kuna malaika aliyevaa mavazi ya kitani, mfano hayo mavazi ya kitani anayoyavaa, mjue kwamba na utambue kwamba hayo mavazi yanaishi na tena yana ufahamu, kwa sababu hakuna kilichokufa katika ulimwengu wa kiroho. Sijui kama inaeleweka hilo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nikupenda kuwaonyesha kwamba tunarudi sasa. Mnaposikia kwamba malaika au Kristo yuko kwenye kiti cha enzi kwa mujibu wa Biblia, hicho kiti cha enzi hakiwezi kuwa kiti cha kawaida kama vitu tunavyoviona katika dunia hii. Hapana. Kwa hiyo kabla ya kuongelea utawala wa miaka 1000 na hukumu ya mwisho, lazima kwanza tuelezee yale yaliyo katika ulimwengu wa kiroho ili mupate kuelewa na mupate kujua zaidi sana ni namna gani huu utawala wa miaka 1000 na hukumu za vita vya Harmagedoni vitakuwa namna gani. Lazima mujue kwanza mambo yanayotendeka yaliyo katika ulimwengu wa kiroho. Mnaposoma Ufunuo sura ya 4, wanapoongelea viti vya enzi, wapendwa wasikilizaji, au kwamba Yohana ameona sijui mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi, muelewe kwamba kiti cha enzi ni malaika. Yaani ni malaika anayeitwa aidha wanaoitwa kiti cha enzi. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Narudilia tena. Mnaposikiliza ndani ya Biblia za sehemu zote zile ambazo wanasema kwamba sijui kiti cha enzi, aidha sijui mtu Kristo anakaa, amekaa, ameketi kwenye kiti cha enzi. Hicho kiti cha enzi mnachosikiliza kwamba kiti cha enzi ni malaika anayeitwa kiti cha enzi. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Hakuna viti kwanza, hakuwagi viti. Sio kwamba malaika aidha sijui Kristo aidha wakina nani, kwa sababu Kristo hayuko katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni mada nyingine. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna viti, kwamba labda watu wanaweza kufikiri kwamba malaika ambao wako mbinguni kama jinsi wanavyosema kwamba wanakaa kwenye viti. No. Unaposikia kiti ni malaika ambaye anaitwa kiti cha enzi. Huyo kiti cha enzi ni malaika. Nafikiri hapa tunaelewa vizuri na mnaelewa vizuri. Na pia mnaposikia wanapoongelea kuhusiana mlango wa paradiso, huu mlango mjue kwamba unaishi pia. Maana kila kitu kilicho katika ulimwengu wa kiroho, wapendwa wasikilizaji, lazima muelewe na mtambue kwamba kinaishi na kinaufahamu. Hilo ni jambo muhimu kwanza. Hiyo ni basi. Kwa hiyo mambo tutakayoyaongea na tunayoyaongea haya ni mambo ya kiroho zaidi sana, ambapo wote wasiomjua Luba au kumkubali Luba hawaruhusiwi kuyasikia. Tunaweza tukasema. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba Mudima Bekokisedi ambaye ni yule malaika aliyewashika, alimfunga shetani, akafunga malaika zake na akafunga demoni zote za kila aina, zote akazifunga. Sasa tumesema kwamba Yohana ambaye ni Lakisabe aliona kiti cha enzi, na juu ya hicho kiti cha enzi kama jinsi tunavyosoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, amesema kwamba kuna mtu aidha kuna juu yake ameketi mtu mmoja kwenye hicho kiti cha enzi. Na sasa mimi hapa nimetoka kusema kwamba kiti cha enzi ni malaika. Sasa swali itakuwa namna gani? Swali itakuwa, ikiwa nimesema kwamba kiti cha enzi ni malaika na juu ya kiti hicho ameketi mmoja, sasa inakuwaje malaika amwikalie malaika mwingine? Hilo ndio swali ambalo mnaweza mkaniuliza. Wapendwa, kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba hii ni siri nyingine. Kwa sababu huko kukaa huko kwenye kiti hicho cha enzi sio kukaa kama ninavyoikaa hapa kwenye hiki kiti ambacho nakaa hapa. Hapana, wapendwa wasikilizaji. Kukaa huko ni kukalisha nguvu zake. Kukaa huko ni kukalisha mamlaka yake, ni kukalisha uweza wake kwa huyo malaika ambaye ni kiti cha enzi. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Yohana ambaye ni Lakisabe aliendelea kuona maono. Ndipo akasema kwamba ameona tena nafsi, hapana roho, aidha hapana mwili. Akaona nafsi za watu waliouawa kwa ajili ya ushuhuda walioutoa kuhusiana na Jokisabe, yaani Kristo wa kweli, Kristo mkuu naweza nikasema, kwa sababu kulikuwako Wakristo wengi. Yes, Waluba, sio Waluba wapo. Maana Kristo ni nani? Kristo maana yake ni yule ambaye amepakwa mafuta. Ndio maana ya Kristo, mpako mafuta ndio Kristo. Mnaposema huyu mnaihita katika Biblia zenu kwamba Daudi ambaye ni tondo, naye pia alikuwa Kristo, maana naye pia alipakwa mafuta. Tondo alikuwa Kristo. Lakini hapa tunaongelea Kristo kulingana na jukumu la kimasihi, ndio Kristo ambaye tunaongelea. Na ninaposema Kristo siongelee Yesu, no, muelewe vizuri, ni watu wawili tofauti. Naposema Kristo sio Yesu, maana Yesu hajawahi kuwepo. Yeah. Ili linaweza kuwaumiza hizo namna gani, lakini ndivyo ilivyo. Yesu hayupo, hajawahi kuwepo. Yesu anayeabudiwa na Wakristo na ambaye sijui anawekwa na kubandikwa ndani ya dini zingine, kwa sababu kuna dini zingine ambazo zinamtambua huyo Yesu. Wengine wanamuita Isa. Huyo Yesu ambaye anaitwa Isa, nyote mnaosema kwamba mko katika kweli, sijui mnaingia katika, mnaweza mkaweka mtu ambaye hajawahi kuwepo. Huyo Yesu hajawahi kuwepo. Il n'a jamais existé.
Sababu ni demon iliyo nyuma ya jina hilo. Hilo jina waliliunda kwenye Concile de Nicée. Nitakuwa narudilia kila wakati ili watu wapate kuelewa vizuri. Lakini nyuma ya jina hilo kuna pepo Azazeli, démon en forme de bouc, bebanda bodima mudima bobe, satyre, ndio demon ambazo ziko nyuma hilo jina ambayo ni Yesu, as a Jesus, as a Jesus. Lakini Kristo wa kweli ambaye aliyekuwa na aliye mweusi ni Jokisabe, aizo unaweza kumuita tena Kudumane Mula. Kudumane Mula. Ndivyo ilivyo. Sasa swali linabaki, wakati gani sasa utawala wa miaka 1000 utaanza, na ni kitu gani kitakachotendeka muda huu wa miaka 1000? Shetani na malaika zake na demon watafungwa. Ndivyo tulivyoona, watafungwa. Na wakati watakapofungwa, na hapo moja kwa moja ndipo utawala utakapoanza. Utaanza namna gani? Utawala huu wakati shetani na kikosi chake chote watakapofungwa, kutakuwepo sasa ndio nini? Ufufuo. Msikilize vizuri kwa makini, maana ni hapa ndio sehemu ambapo watu walio wengi wanachanganyikiwa, hawaelewi. Yaani kutakuwepo na ufufuo. Wale wote waliokufa katika kweli ya Luba watafufuliwa. Hapa sijaongea na siongei kwamba watanyakuliwa. No, muelewe vizuri, na hapa ndio kuko matatizo ya watu. Watafufuliwa. Ufufuo na unyakuo ni vitu viwili tofauti. Ufufuo na unyakuo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafufuliwa lakini usinyakuliwe. Lakini huwezi kunyakuliwa ikiwa hajafufuliwa kwa wale ambao walikufa, ndio namaanisha. Sisemi wale ambao wanaishi. Kwa hiyo wale waliokufa katika kweli ya Luba, hao watafufuliwa. Hawatapaa mbinguni. No, muelewe vizuri. Kama mlivyodanganywa kila wakati na mnavyoendelea kudanganywa. Sio kwamba watafufuliwa wanaenda mbinguni. No, musikilize vizuri. Watakapofufuliwa, kumrazi, moja kwa moja wanaingia katika utawala huo wa miaka 1000. Sasa swali liko hapo, huo utawala wa miaka 1000 utakuwa wapi? Na tutakuwa hewani, tutakuwa nakula na Yesu Kristo. N'importe quoi. Sikilizeni vizuri ndugu zangu, utawala huo utafanyika wapi? Utawala wa siku wa siku moja kiroho ambao ni kama ni sawa na miaka 1000. Huu utawala utafanyika hapa duniani. Yes. Utawala huu utafanyika hapa duniani. Hapana labda utafanyika hapa duniani. Muelewe vizuri. Huu utawala wa miaka 1000 utafanyika hapa duniani. Mtaenda kuelewa zaidi sana namna gani. Itakuwa namna gani. Yeah? Tunaenda polepole. Kwa hiyo utawala ambao ni wa miaka 1000 ni utawala ambao utakuwa ni wa kiroho. Wale watakaofufuliwa hao, watakaofufuliwa ambao walikufa katika kweli yake Loba, watafufuliwa. Ndio wale watakatifu, ndio nasema. Kwa hiyo wao ndio watakaotawala dunia kwa madhihirisho ya nguvu ya Jokisabe na ya Mukudumane Ekombo Muwenjedi, ambaye ni Zulula San, ambaye ni mzaliwa wa pili. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Narudilia tena. Wale watakaofufuliwa hao ambao walikufa katika kipindi hicho watafufuliwa na moja kwa moja wataingia katika utawala wa miaka 1000 na watatawala dunia. Utawala huu utafanyika hapa duniani, hapa dunia, lakini hao watakaofufuka watatawala hapa duniani kwa madhihirisho ya nguvu ya Jokisabe ambaye ni Kudumane Mula, mzaliwa wa kwanza, na Mukudumane Ekombo Muwenjedi ambaye ni Zulula Sa, mzaliwa wa pili. Hapa ni tofauti na gisi mlivyofunzwa kwamba sijui Yesu atakuja, kutakuwa unyakuo, ufufuo na unyakuo moja kwa moja. Yesu anaenda na watu wake.
Miaka 1000 itafanyika wapi? Huko watakula naye vingine vingine. Tena Kristo anarudia. Huyu Yesu anarudia. Alafu tena shetani anaachililiwa. Tena atarudi huyu Yesu wenu. Si unaona hapo ndio mambo yanachanganya walio wengi. Lakini utawala wa miaka 1000 ni utawala wa kiroho ambao wale waliokufa katika kweli watafufuliwa na watatawala dunia kwa mazirisho ya nguvu ya mzaliwa wa kwanza na ya mzaliwa wa pili kiroho. Yaani watakuwa nasi aiza nao kiroho kipindi hicho. Ieleweke vizuri. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Na kipindi hicho, wapendwa wasikilizaji, hakuna mtu hapa duniani wala shetani mwenyewe hajui ni lini haya mambo yatatokea. Huu unyakuo, sio unyakuo, lakini huu ufufuo utafanyika wakati gani? Hakuna mtu, hata shetani hajui, lakini ulimwengu wa kiroho unajua. Mukudumane kumba ambaye ni mzaliwa wa pili Zulasa anajua ni lini yatatokea. Maana hakuna siri kwake, hakuna siri. Ni lini anajua. Jinsi Biblia zinavyoandika kwamba sijui siku ya mwisho hakuna anayejua, hata malaika mbinguni, hata mwana hajui, Baba mwenyewe tu ndio anajua. N'importe quoi. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati ambapo ufufuo huu utakapofanyika, kuna watu wengine ambao kipindi hicho watakuwa wanaishi, ambao ni watenda dhambi, ambao wanaishi, sijui kama inaeleweka. Wao wataingia moja kwa moja katika huu utawala wa miaka 1000. Wale ambao watasalia, ambao watakuwa katika kipindi hicho, kwa sababu wakati ambapo unyakuo ufufuo utakapofanyika, ya kutakuwepo watu wengine, aza wanadamu watakuwepo tu ambao watakuwa kipindi hicho ambacho kitatokea, sijui ni lini. Sasa nao pia hao wataingia katika utawala huu, wao wasiomjua Loba, wao pia wataingia katika utawala huu wa miaka 1000. Ni hapa hapa duniani, ni katika dunia hii ambayo tupo, inaweza kuwa tuko hapa kila sehemu, yani utawala utafanyika tu dunia nzima tuseme, lakini ni wale wanaojua Loba ndio watakao, mambo mengine yanakuja baadaye, wao ndio watakao tawala, watakao miliki dunia hii kipindi hicho. Tutaleta mambo mengine zaidi sana ili mpate kuelewa ni nini kitakachotokea zaidi sana. Haijamaanisha kwamba kwa sababu ufufuo ulipofanyika wale waliokufa katika dhambi wanalala tu. Yaani wao wanalala tu. Sijui kama naeleweka wapendwa. Wao wanalala tu, wale waliokufa kabla ya ufufuo katika dhambi, wao wanabaki tu kulala. Kuna wakati wao ambao wataamka waende tu hukumuni, hicho tu. Lakini wale tutakao waongelea hapa, wale wasiomjua Loba ambao wapo, ambao wameingia katika ulimwengu huu, ni wale ambao waliokuwa kipindi hicho ambacho ufufuo umefanyika na wao wangali bado hai. Ndio namaanisha, na hao ndio wataingia nao pia moja kwa moja katika utawala huu wa miaka 1000. Sasa nimesema kwamba wale waliokufa, kwa sababu narudilia zaidi sana, maana ndio kuna mambo ambayo yanachanganya watu zaidi sana katika mafundisho ambayo yanaletwa na wazungu. Wale watu waliofufuka wakimjua Loba, wakimjua Tete, wakimjua muumba wa kweli, mjue kwamba huu ni ufufuo wa kwanza. Huu ni ufufuo wa kwanza. Ni kwa wale ambao waliomjua, wanaomjua Loba. Ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa pili ni wengine ambao ni wale ambao watafufuliwa baadaye, wale ambao waliokufa bila kumjua. Yani wale waliomkataa tuseme kwa mfano, wengine wanamwambia kweli, anakuona kama vile akuone, anakutusi, anafanya mengine, anapokufa hao watafufuliwa baadaye ili kwenda kwenye hukumu. Na hao watakaofufuliwa, nimesema kwamba watatawala kiroho.
Na madhihirisho ya nguvu ya Jokisabe na Zulula San ambaye ni mzaliwa wa pili, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili. Nguvu zao ndio zitakao wasaidia ili kutawala dunia kipindi hicho cha miaka 1000. Cha miaka 1000. Katika utawala huo wa miaka 1000 ambayo ni siku moja, ni kama kumrazi, ni kama siku moja katika ulimwengu wa kiroho, ingawa usiku wala mchana havikuwaki katika ulimwengu wa kiroho, lakini ili kwamba mpate kuelewa kidogo, ndio maana wanatumia ni kama siku moja. Ni kama siku moja. Nimesema utawala huu utafanyika hapa duniani, hapana mbinguni, hapana sehemu nyingine, ni duniani tu. Bara zote ambazo mnajua utawala upo, utakuwepo. Sasa huo utawala huo, wapendwa wasikilizaji, msikilize vizuri. Yaani hicho kipindi dunia, huu utawala wa miaka 1000, yani dunia itakuwa kama gisi ilivyokuwa kabla malaika za shetani hawajaja kutembea na wanawake na wanyama hapa duniani, kufanya mseto, kuleta rangi zingine. Yani ndio kipindi, yani hiyo hali hiyo, yani hali ya kabla malaika wajaingia kwenye Mwanzo sura ya 6 sijui, malaika wajaja, yani kabla ya hapo, mbele kidogo, huko mbele huko, namna weusi walivyokuwa wakiishi ndivyo watakavyoishi katika kipindi hicho cha miaka 1000 hapa. Sijui kama inaeleweka, narudia tena. Katika utawala wa miaka 1000, yani ni utawala ambao utakuwa kama kabla ya mseto, kabla nani malaika za shetani hawajashuka kuja kutembea na wanawake, kabla hawajakuja kutembea na wanyama hapa duniani. Yani hicho kipindi kabla hata ya gharika, hicho kipindi ambacho kilipita kuanzia huko hicho, yani ndio hali ambayo itakayokuwa katika kipindi hicho cha miaka 1000. Nafikiri hili inaeleweka vizuri. Sasa na ndio maana katika kipindi hicho cha utawala wa miaka 1000 mauaji hayatakuwepo. Yes, mauaji hayatakuwepo. Kwa sababu kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba shetani atakuwa tayari amefungwa kwanza, pamoja na malaika zake, pamoja na demon zote zitakuwa, wote watakuwa, yani midima bobe yote itakuwa imefungwa. Kwa hiyo mauaji hayatakuwepo. Hicho muelewe vizuri. Ndio maana nasema hakutakuwa mauaji. Hakutakuwa hizo mnazoita kwamba ajali, accident, ajali hazitakuwepo. Hizo hazitakuwepo. Yaani ni kipindi sasa, ni wakati, yani itakuwa ni wakati ambao ni wakati wa haki ya kiroho katika ulimwengu mzima, katika dunia mzima. Najua kwamba mnanielewa vizuri wapenzaji. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 1000 baadhi watatumia hiari yao, maana kila mtu atakuwa huru. Kila mtu atakuwa huru, na ile hiari yako utaitumia kama gisi unavyopenda kuitumia. Na kwa sababu tunaposema kwamba hakutakuwa mauaji, maana yake watu hawatashawishiwa na mapepo mabaya, kwa sababu pepo wakati huu watakuwa tayari wamefungwa. Yaani watu wanafungwa. Na ndio maana mauaji hayatakuwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atashawishiwa na pepo kwamba fanya hivi, wewe ndio jiue, weza mnyonge huyu mfanye. No, hakutakuwa, hakuna. Yaani kwa sababu pepo zote zimefungwa, aina zote zimefungwa, itakuwa zimefungwa. Lakini lengo ni nini zaidi sana? Kwa sababu wakati mapepo yanapofungwa, yani ni kuwapatia nafasi wale wengine, wale watu wasiomjua Loba kipindi hicho ambao wameingia kwa namna ya rehema, tunaweza kusema katika hicho kipindi cha miaka 1000, ili kuwapatia nafasi nao pia kurudia katika utu, yani kujua no, hatuko vizuri. Sijui kama nielewa kwa wapendwa wasikilizaji. Yani no, hapana, hatuko vizuri. Yani wapate hata utu, wafikirie, wajue kwamba la, Hiyo ni lengo kwanza, kwa sababu shughuli zote za ulimwengu wa giza hazitakuwepo, maana milima bobe yote inafungwa, zote zimefungwa. Sasa utawasikia hao wanaojiita wachungaji wakisema kwamba katika utawala huo kama nilivyosema, Yesu atashuka, atatawala hapa duniani miaka 1000, tutakula naye. Ndivyo wanavyosema, atakula naye hiyo miaka, alafu atarudi tena mbinguni. Sasa atawacha wapi? Atashuka tena? Itakuwa namna gani? Mtu ambie nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, mapasta, sijui mabishop, itakuwa namna gani? Atarudi mara mbili? Oh, no. Mnaona? Hayo ndio mafundisho ambayo tulipewa. Tulifundishwa, tukafundishwa. Hatujui hata wenyewe yani uko katika dini lakini hauelewi mambo yako namna gani. Okay, Kristo atakuja, unyakuo utakuwepo. Okay. Tunaingia kwenye utawala wa miaka 1000. Pa pa pa, tunakula pamoja, mambo mengine yanamalizika. Sasa Kristo anaenda wapi? Maana kutakuwa adhabu ipo, mambo mengine yapo, vita vya Harmagedoni vipo. Sasa ni lini? Itakuwa namna gani? Watu wanachanganyikiwa. Maana hakuna ufunuo wote ambao mnapewa. Maana ni uongo, ni wahongo wanaoleta haya mafundisho ambayo mnayapata kila wakati, wapendwa wasikilizaji. Utawala wa miaka 1000 ni utawala wa kiroho. Sio kwamba Kristo atakuja okay, Kristo atakuwa hewani hapo mbinguni tunamlaki. N'importe quoi. No, sio hivyo. Utafufuliwa, mnaingia moja kwa moja katika utawala wa miaka 1000 kiroho na kudumane mula, nguvu za na mazirisho ya nguvu ya kudumane mula na mazirisho ya nguvu ya mkudumane ekombo. Unasikia wapendwa wasikilizaji? Ndio mnaingia katika utawala wa miaka 1000. Kiroho ni kiroho, utawala mtatawala kiroho. Lakini hapa duniani mtakuwa itafika, msio na wasiwasi. Maana wengine wanaanza kujiuliza, itakuwa namna gani? Itakuwa miili ya namna gani? Vitu kama hivyo. Kwa sababu katika utawala huu wa miaka 1000 mtakuwa mnakula, tutakuwa tunakula, tutakula, tutakuwa tunashiba. Yaani ni kawaida tu kama gisba. Tutakuwa na miili, haitakuwa miili ya kiroho hapana. No. Nitawaambia tutafika huko wapendaji. Tutafika huko mtajua vizuri, maana najua kwamba hii ndio swali itakuwa namna gani. Yes. Sasa nimesema kwamba utawala huo wa miaka 1000 ni wale waliomjua Luba, wanaomjua Luba ndio watakaotawala dunia, ndio watakao, yani control yote ni wao ndio watacontrol dunia nzima. Ikiwa kutakuwa bara, yani bara zote ni wao ndio watacontrol kipindi hicho. Wote ndio watacontrol. Watatawala kwa nguvu, sio nguvu ya namna gani, nguvu za kiroho watatawala. Wote waliotembea katika uwepo na nguvu za Luba, wote katika kipindi hicho cha miaka 1000 watakuwa matajiri. Hakutakuwa masikini hata mmoja. Watashinda hata hao mnaoniita kwamba sijui wa milionea, wa bilionea, no, watakuwa kwa gisi watakavyokuwa katika kipindi cha miaka 1000 hapa duniani. Wote waliokubali kweli ya Luba na kufa katika kweli ya Luba, watakapofufuliwa wataingia katika utawala huu, watakuwa matajiri wa kupindukia ambao hauwezi ukalinganishwa na hao wote mnaojiita kwa sijui Bill Gates wa nani, sio kwamba hakuna kitu. Msikilizi, haya ndio ukweli ambao upo. Oh, millionaire sasa ni bure. Ndio maana hao wazungu hawapendi kuambia mambo yatakayotokea baadaye. Wanafikiri tu maisha yetu sisi ni mbinguni. Mbinguni hakuna vya mbinguni kwanza. Hapa kwanza, hapa lazima mfurahie uzuri wa dunia ambao mmepewa na Luba hapa. Na ndio maana lazima miaka 1000 tena hapa mkule raha. Unapokuwa na mambo ya ndani ya dhahabu, no, dhahabu ni dhambi, usivae hivyo, usifanye hivyo, no, umasikini huo, mapepo ya mashetani kabisa. Alafu baadaye wanafanya hivyo, mnawapatia, wanakuja huku wanajaza manyumba yao, wanafanya mambo mengine. No, Hiyo injili imepita na wakati. Huu ni wakati wa kuamka sasa. Kwa hiyo watakuwa matajiri kipindi hicho, tutakuwa matajiri kwa uwezo wa Luba, kwa uwezo wa Luba. Na wale ambao hawakujua, msikilize vizuri, wale ambao hawakujua Luba, ambao waliingia nao, naweza kusema ambao hawakuwa wanakuwa, yani walikuwa bado wangali hai kipindi hicho, wao ndio watakao kuwa wafanyakazi wetu sisi ambao tulikuwa katika kweli ya Luba, ambao tumekufa katika kweli ya Luba, ambao tumefufuliwa. Sisi tutakuwa na viti, sisi ndio tutakuwa wakuu, tutakuwa kila kitu. Sasa na wale wasiojua kweli ya Luba, wazungu, weusi, wale watu wanaokataa kweli ya Luba, wao ndio watakuwa wafanyakazi wetu kipindi hicho cha miaka 1000. Wao ndio watakao kuwa wafanyakazi. Nilisema sio kwamba wale waliokufa kabla ya ufufuo kwamba watafufuka ili kuja kuwa wafanyakazi wetu. No, ni wale ambao wameingia nao, ambao hawakukufa katika kipindi hicho. Yaani ni kipindi ambacho tuseme kwa mfano, ni mfano tu kwamba imetokea kwa mfano leo. Leo kuna wengine ambao bado wangali wanaishi, si ndio? Yaani tunaingia moja kwa moja na wale wengine ambao bado wangali, tunaingia kwenye huu utawala wa miaka 1000. Na hao ndio watakuwa wafanyakazi. Watakuwa wafanyakazi. Watakuwa wafanyakazi. Kwa hiyo haya yote yamefanywa katika lengo linalojulikana katika ulimwengu wa kiroho. Unajua watu wengi wamechanganywa sana na hao wanaojiita wachungaji, kwa sababu hawajui namna gani itakavyokuwa, itakuwa namna gani hawajui. Je, Kristo atakuja kunyakua kanisa? Je, kutakuwa unyakuo? Alafu muda huo huo tena utawala wa miaka 1000 pam unaingia. Kama jinsi nilivyosema, ndio swali ambazo watu wanajiuliza kila wakati. Wengine wanasema kwamba unyakuo utakuwepo. Tuseme kwa mfano rubani ambaye anaendesha ndege, ikiwa alikuwa anaamini ya moja kwa moja anapotea, ndege boom inaanguka, watu wanakufa. Kwa hiyo maajali zitakuwa za kutosha sana. Ndivyo wanavyosema. No, mwewe mnafikiri ndivyo namna muumba ambaye anayeishi tofauti na watu wanaofikiria ndivyo anavyotenda kazi yake, ndivyo anavyotenda kweli kweli, ndivyo mnavyofikiri. Kwa hiyo ni vizuri kufunga vinywa ikiwa mjui maandiko, maana mwalimu pekee baada ya Kristo ni Zulula Sa, mzaliwa wa pili. Ukitoa manabii kama vile wakina Busi ambaye ni Musa, Be, wakina Elia, Nginya, wakina Ezekieli, Dina wa Samueli, ukitoa Babele ambaye ni wa Yeremia za Sunga, hawa wote mkiwatoa hao wengine wote ambao mnawaona mnawasikia kwamba sijui mabishop, pesa, profeta wengine, zote ni katuni za kiroho, zote katuni za kiroho. Yes, nasema na kaza maneno, ni katuni za kiroho. Nyote mnajua mnachokifanya. Kama jinsi nilivyosema, watu wa Luba ndio watakaochunguza, watakaotawala dunia hii kipindi hicho cha miaka 1000. Nasema kwamba hawatakuwa na miili ya kiroho muda huu, hapana. Muda huo hapana. Ni baadaye. Muda huo hapana. Maana ni kama vile watafufuliwa. Kama tuchukue mfano wa Lazaro. Simona Lazaro alifufuliwa. Lazaro alifufuliwa. Hakukuwa na mwili wa nani wa kiroho. Alifufuliwa, akawa akala, akanywa, tena akafa. Na tena atafufuka. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kwa namna ya ule mwili ambao alikuwa, ambao unaweza ukakula, unaweza ukafurahi, ukakunywa, ndio mwili ambao tutakuwa nao katika utawala huo wa miaka 1000. Yaani ni kawaida, yani ni mtu ambaye amefufuliwa tu. Sio ufufuo unaofanyika kwenye hizi dini zenu, no. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Yaani ndio ufufuo utakaofanyika. Kwa hiyo mwili utakaokuwa nao Kiroho tutatawala kiroho ndani, kiroho hakionekani, lakini miili yetu itakuwa hii, mee itakuwa ikiwa kulikuwa cicatrice, sasa tuseme ndani mambo ambayo sijui uliwahi kuumia na hivyo vitakuwepo, utakuwa tu mwili ambao uko laini, uko vizuri, uko vizuri tu. Yes. Yaani ikiwa ulikuwa na makovu, sijui kama labda ulikuwa na jicho moja, au mingine itakuwa mbili, itarudi, itakuwa vizuri tu. Ikiwa ulikuwa sijui na mguu mmoja, lazima miwili yote irudie katika kipindi hicho. Ndio ufufuo kwanza huo ambao unafanyika hivyo, wapendwa wasikilizaji. Nafikiri hapa tuko sambamba vizuri. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba utawala wa miaka 1000 ni aina ya neema ambayo Loba kwa upendo alio nao mkuu anawapatia watu. Lakini lengo ni nini sasa la utawala wa miaka 1000? Lengo lake ni kitu gani zaidi sana? Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kuongelea kweli kweli lengo la utawala wa miaka 1000. Hakuna. Isipokuwa mzaliwa wa pili tu kwa wakati huu. Kwa hiyo msikilize lengo halisi la utawala wa miaka 1000. Lengo ni nini? Msikilize vizuri. Loba kwa madhihirisho ya mapenzi yake kupitia neno lake, alipodhihirisha mtu wa kwanza ambaye ni moto, tunajua nyote kwamba alikuwa ni mweusi huko Wase, ambapo ni udongo, na Munyele ndio bara lenyewe ambayo wanaita Afrika, lakini Munyele. Tunajua kwamba huyu mtu wa kwanza alikuwa msawa na alikuwa mduala tuseme, ambaye ni moto. Yeye aliumbwa akiwa na chembe walizo nazo viumbe vyote wote wa ulimwengu wa kiroho wa Loba. Loba kupitia neno lake akampatia mamlaka ya kumiliki dunia. Msikilize vizuri. Akampatia mamlaka ya kumiliki dunia pamoja na aina zote za utajiri, ili apate kufurahia mambo yote yanayoonekana kabla ya kuanguka. Haya mambo alipewa yote kabla hajaanguka, na akaambiwa kwamba atawale. Na baadaye alizaa watoto, historia mnajua. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba dunia yote ni urisi wa mtu mweusi. Hata mbingu mnayoona ni urisi wa mtu mweusi, univers, urisi wa mtu mweusi. Yaani warisi wa mbingu, dunia ni watu weusi. Kwa hiyo watu weusi walitakiwa kufurahia wanyama, mimea, mkifaransa nasema la faune et la flore. Yaani kwa lugha nyingine, yani walitakiwa kuenjoy na utajiri wa dunia. Hivi ndio lengo ambalo liliwekwa hapo, ili kwamba mtu mweusi apate kuwa katika furaha ya hali ya juu ambayo haiwezi kulinganishwa. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo utajiri huu wa dunia ambao mnaouona uliwekwa kwa ajili ya mtu mweusi. Na ndio maana hata bara la Afrika ambalo ni Munyele kuna aina zote za utajiri, kwa sababu hayo yote yaliwekwa kwa ajili ya mtu mweusi apate kufurahia, apate kuenjoy katika furaha kubwa ambayo haina kikomo. Ndio maana unaposoma ndani ya Biblia kuhusiana na kina Abrahamu ambaye ni sango, Isaka ambaye ni yololo na Yakobo ambaye ni tindi, wanawaambia kwamba hawa wazee wetu hawa walikufa baada ya kuishi maisha marefu na yenye furaha, yenye fanaka. Ndivyo anavyosema maandiko. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mtu mweusi aliumbwa kwa ajili ya kufurahia furaha ya ajabu katika dunia kwanza, na baadaye katika ulimwengu wa kiroho na pia katika ulimwengu wa nafsi. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo utawala wa miaka 1000, wapendwa wasikilizaji, unaashiria kile ambacho moto hakukikamilisha. Sasa mtaniuliza, hicho kitu ambacho hakukikamilisha ni kitu gani? Moto hakumalizia siku moja, kwa sababu utawala wa miaka 1000 ni kama siku moja ya kiroho. Kwa hiyo wanaposema ni siku moja, haijamaanisha kwamba usiku kwa mfano utaonekana, za usiku unaingia kama jinsi tunavyosema usiku unaingia alafu kuna kucha siku moja. No, haitakuwa hivyo, sio hivyo. Siku moja ni kama nusu sekunde, dakika moja, ni kitambo kidogo tu katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ni kama miaka 1000 kwetu sisi tunaoishi katika dunia. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, huyo aliyeitwa Adamu, mnaposoma, hakufikisha miaka 1000. Kwa mujibu wa Biblia hakufikisha miaka 1000 hapana. Ina maana kwamba hakufikisha siku moja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho haliacha, yani hakufikisha siku moja. Kwa hiyo lazima hiyo siku ifikishwe, ipate kufikishwa, imalizike. Huo ndio mpango, ndio oda ambayo ipo. Kwa hiyo lazima hiyo siku imalizwe. Ndio maana lengo la utawala wa miaka 1000 ni kumalizia hiyo siku ambayo mtu hakumalizia. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kutokana na hilo wapendwa wasikilizaji, watu wa Loba katika utawala huu wa miaka 1000 watafurahia maisha kwa mujibu wa neno, na wafanyakazi wao kama nilivyosema watakuwa wale waliokataa kweli ya Loba au wale ambao hawakujua kweli ya Loba, wale wote ambao hawakumjua mzaliwa wa pili ambaye ni Mukudumane Kombo ambao tuko naye kwa wakati huu. Wote watakuwa wafanyakazi, watakuwa wafanyakazi, watakuwa wafanyakazi. Watu wa Loba watatawala kwa uweza. Wao ndio watakao kuwa na uamuzi wa kila kitu hapa duniani katika kipindi hicho cha miaka 1000. Katika utawala huo, katika kipindi hicho hakutakuwa mkuu, hakutakuwa rahisi, hakutakuwa mfalme mzungu wala metisi. Narudilia tena, katika kipindi hicho hakutakuwa mkuu ambaye ni mzungu wala metisi, hakutakuwa rahisi mzungu wala metisi, hakutakuwa mfalme mzungu wala metisi. Aidha hakutakuwa mzungu, hakutakuwa mfalme mkuu rahisi mweusi ambaye hakujua lugha. Kwa hiyo vitu vyote, ikiwa kutakuwa marahisi, watakuwa wale wanaojua lugha ndio watakuwa marahisi. Ikiwa kutakuwa wafalme, ni wale wanaojua lugha ndio watakuwa wafalme. Ikiwa ni wakuu tu wa nyadhifa zingine za juu juu, watakuwa wale wanaojua lugha ndio watakao kuwa wakuu katika kipindi hicho cha miaka 1000. Kwa hiyo wale wengine wote, wazungu, wametisi, wa nani, wasiomjua lugha, hawatakuwa hata na wazifa hata kidogo. Wote watakuwa wafanyakazi. Mtajiuliza kwa nini? Kwa nini hawatakuwa na? Kwa sababu moto kabla ya kuanguka alipewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kumiliki. Ya kumiliki. Na hicho ndicho kitakachotendeka katika utawala huu wa miaka 1000 kabla ya hukumu kubwa ambayo itakuja baadaye. Lazima kitendeke, kifanyike kile ambacho mtu hakumalizia. Lazima. Na ndio maana nawaambia kwamba huu utawala wa miaka 1000 yani ni aina ya maisha ambayo tutaishi kama jinsi walivyokuwa wakiishi wazee wetu kabla umetisi haujaingia, kabla rangi zingine hazijaja. Wakina Enoki ambaye ni Wadubise, kile kipindi ambacho wanaishi, kipindi cha amani, cha furaha, waliishi miaka 1000 na zaidi, na wazungu rangi zingine bado hazijaja. Hicho ndio kipindi na sisi katika utawala wa miaka 1000 ndivyo tutakavyoishi. Haya mambo yote ambayo tunaongea hapa, hao wanaojiita wachungaji, manabii, mabishop, hawayajui haya yote, maana ni waongo, hawajui.
Wanaabudu huyu ambaye ni demon, ambaye ni Yesu. Demon ambaye ni Yehova, Yahweh Elohim El Shaddai Adonai. Baada ya miaka 1000 kutimia, kumalizika kabisa, shetani tena na malaika zake na demon zote watafunguliwa. Lakini watafunguliwa kwa nini? Katika lengo gani? Kwa nini wafungwa tena wafunguliwe? Kwa nini? Si wangefungwa tu? Ndivyo watu wanaweza kusema, si wangefungwa tu. Kitu cha kwanza ambacho mtakachokielewa ni kwamba itakuja. Kama nilivyosema, niliwaambia kwamba wale wasiomjua Luba, weusi pamoja na wazungu na wametisi ndio watakao kuwa wafanyakazi. Hawatapata wazifa kubwa. Nimesema, narudilia. Hakutakuwa mambo ya nani ya unyanyasaji kipindi hicho, no. Hapana, hakutakuwa hivyo. Hata wanyama watatumia hiyo haki. Yaani ya haki itatendeka hata kwa wanyama. Kipindi hicho hautaona sijui kwamba simba ambaye anakamata kulungu aiza zebra inamkula, inamrarua. No, hicho kipindi cha miaka 1000, yaani haki itakuwa kwa wote. Sasa mtajiuliza, sasa simba watakula kitu gani sasa? Msijisumbue kwa hilo. Sasa kipindi hicho kabla shetani hajafunguliwa, msikilize vizuri. Kabla miaka 1000 haijaenea, kwa sababu inataka enea. Kipindi hicho matendo aidha mwenendo ambao watu wa Luba watakao kuwa nao, huu mwenendo kwa mfano, kipindi hicho cha miaka 1000, yani yatakuwa ni mafundisho tosha kwa wale wasiomjua Luba. Sijui kama inaeleweka. Kwa wale wasiomjua Luba watakuwa wakiangalia mwenendo na matendo ya wale wanaomjua Luba, na hayo mambo yatakuwa ni mafundisho kwao. Kwa hiyo kulingana na vile watakavyoona kwa hao wanaomjua Luba, watakuwa na uhuru wa kukubali aweza kukataa kulingana na hiari yao wenyewe, kulingana na uhuru wao wa asili usioshawishiwa na pepo mbaya aza na demon za mambo mengine, no. Maana roho mbaya zitakuwa bado zinafungwa. Kwa hiyo watakuwa huru kukubali aidha kukataa kwa hiari yao ya asili, sio ambaye inasubulia no, mwache, sio vizuri, utakosa hii tamaa, no, kwa hiari yao ambao wako nayo tu ya asili. Kwa hiyo wale watakao kubali kweli, wale watakao kubali mafundisho, wale watakao furahia na kukubali kulingana mwenendo ambao hao watu wa Luba waliokuwa nao, hao watu hao watachukuliwa, yani wataoshwa, watasafishwa, na hivyo hawataonja tena kifo cha pili. Msikilize vizuri, hawa hawataonja tena kifo cha pili hao wengine. Sasa lengo la shetani na kikosi chake kufunguliwa ni lengo moja tu. Sio kwamba wamefunguliwa kwa ajili ili kwamba wakuje kuwatesa watu wasiomjua Loba. No, sio hiyo hilo lengo, no, sio hivyo. Lakini ni kutaka lengo kutimia katika mambo yao ya majaribu. Nitarudilia vizuri ili mpate kuelewa. Yaani lengo la Mudima Bobe na Bamuluma Bungulane pamoja na Bijije, yani hizo aina zote za Midima Bobe, roho mbaya, watafunguliwa. Watakuja kwa ajili ya kuwajaribu wale ambao walioingia katika utawala huu wa miaka 1000 ambao hawakumjua Luba. Sio kwamba watafunguliwa na malaika kwa ajili hilo lengo wakuje kutesa sasa mwingine, no, lakini kila mtu Luba amjaribu mtu. Luba amjaribu mtu. Na mjue kwamba kulingana na mafundisho waliopata kutoka kwa watu wa Luba, watu waliotembea katika uoga wa Luba, waliofufuliwa. Sasa lazima watu waone sasa ikiwa hao watu hao imani lao limekuwa thabiti, ikiwa linakamilika kweli kweli. Ndio maana shetani atafunguliwa tena, sio kwa ajili ya wale wanaokubali kweli ya Luba, sio kwa ajili ya wale ambao walifufuliwa, no. Shetani hawezi hata kuwagusa, hawezi na hataweza.
Lakini atakuja kwa ajili, yani atakuja kwa ajili ya wale ambao hawakujua, wale ambao walipita, walioingia katika utawala huu wa miaka 1000 bila kumjua Luba, lakini kulingana na mafundisho aza mwenendo wa wale ambao wanajua Luba, wanaompenda Luba. Sasa moja kwa moja hapo sasa ndipo utakapodhibitisha kabisa kweli kweli ikiwa wako sahihi, ikiwa watasimama kideti, aidha wataporomoka. Kwa sababu kipindi hicho shetani atashuka na kikosi chake kweli kweli, lakini itakuwa kiroho, haitakuwa kimwili, itakuwa kiroho. Maana hao wengine wasiomjua Luba hawatamuona, hawataona shetani kwa macho, no, itakuwa ni kiroho. Yaani atakuja na kipindi hicho shetani atakuja na aina nyingine ya jaribu za ajabu kuliko kipindi hichi ambacho tunaishi wakati huu. Yaani atakuja na sistemi nyingine, atakuja na jaribu zingine za kupindukia ambazo haziwezi kulinganishwa na jaribu ambazo tunazipata kwa wakati huu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndivyo itakavyokuwa. Hapo sasa ndipo watakapoangalia, yani tutaona sasa ikiwa kweli kweli watasimama imara. Wakisimama imara, wale watakaosimama imara watatakaswa kama kisi nilivyosema, na watapata kifo cha pili. Lakini wale ambao hawatasimama imara watakaoshindwa wataenda kuhukumu, si ndio? Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba lengo la utawala wa miaka 1000 ni kwa ajili ya kumalizia kile ambacho moto hakumalizia, na ni namna moja ya rehema yake Luba ambayo anapatia watu wale ambao wasiomjua Luba, na pia watu waende kumalizia kile ambacho moto hakumalizia ili wapate kuingia katika ile raha ambayo moto hakuimalizia. Na kwa wale ambao walioingia katika utawala huu wa miaka 1000 bila kumjua Luba, wamepata muda wa kujifunza tabia, yani kufunza tabia, mwenendo wa watu ambao wanajua Luba, ili wapate nao pia yani kurudi kiakili kwamba no, huyu ndio Luba, huyu ndio tunatakiwa kufuata. Na baadaye shetani naye sasa atakuja tena kuwapepeta sasa, ili kuangalia kweli kweli wako makini za namna gani. Na hapo atakuja na aina nyingine ya jaribu kama kitu tulivyosema. Sasa baada ya hapo shetani atajiandaa sasa kwa vita. Hivi ndio tunaingia sasa kwenye vita vya Harmagedoni. Vita vya Harmagedoni. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa kwake shetani na kikosi chake chote, kitu ambacho wataanza, atakachoanza ye shetani, ataanza sasa kuwakusanya watu wao. Kwa sababu kipindi hicho kutakuwa miliati na miliati ya watu ambao wengi wao watakubali shetani. Watashawishiwa. Sasa shetani ataanza kuwakusanya watu wake, yani akikosi, yani miliati na miliati kwa ajili ya vita. Na hivyo vita hivyo kwa mujibu wa Biblia ambayo mko nazo ndio inaitwa vita vya Harmagedoni. Yaani atakusanya watu wote dunia nzima. Sio kwamba shetani atakuja kwa macho hivyo watu watamuona, no. Watu wake wote ni shetani anajua, anawashawishi. Wako na demon, wako na nani na Bamuluma Bungulani. Wote wako hapo, watashawishi ili kwamba wakusanye kabisa kundi kubwa la watu katika lengo la kwenda kupigana vita. Sasa hivyo vita watapigana na kina nani? Ndio hapa tunapenda kuonyesha. Hivyo vita ambavyo watajikusanya kupigana navyo, watakuwa wanapenda kupigana na sisi. Yaani watajiandaa ili wapigane na sisi. Aiza nasi. Yes. Ambao tumekubali kweli ya Luba. Msikilize sasa kile ambacho kitakuja baadaye. Ndio maana katika Kalata Mbale Biblia, ambacho ni kitabu pekee kitakatifu, kinasema kwamba kutakuwa vita vya kiroho kati ya ulimwengu wa giza na watu wa Luba. Hapana kati ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa kiroho. Kati ya ulimwengu wa giza na sisi ambao tumekubali kweli ya Luba.
Kipindi hicho cha mwisho ndio hivyo vita ambavyo mnaita vita vya Harmagedoni. Kwa hiyo shetani tayari ameshakusanya miliati na miliati ya watu wake, wafuasi wake, ili kwamba wakuje, ili wakuje kupigana nasi sisi. Sasa swali ni kwamba yeye shetani ambaye anasema kwamba yeye ni Mudima Bobe ataanza kukusanya watu wakuje kufanya vita, hivyo vita atavipigana namna gani? Atapigana hivyo vita nasi namna gani? Kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba watu wake wote ni wafanyakazi. Yaani hawana mamlaka kwa hata kwenye bomu za nuklia hawana mamlaka. Hawana cheo, hawana chochote kile ambacho wanaweza wakasema kwamba okay, tupigane tuende kuuana tuwaue wanano. Hakuna chochote. Yaani kila mamlaka yote ni watu ambao Waluba ndio wanadhibiti. Sasa watu wake wote ambao wanategemea wote wako chini wafanyakazi. Sasa ni nini ambacho watakiweza? Ni kitu gani ambacho watakiweza? Hawatakuwa na uwezo wowote wa kila bomu za nyuklia za mambo mengine. No, hawatakuwa na uwezo. Uwezo ni sisi ndio tumepewa kila kitu, sisi ndio tunamiliki, sisi ndio tuna control dunia kwa wakati huu. Sasa hivyo vita watafanya hivyo vita namna gani? Ndio maana ndani ya Biblia zenu yani mlizo nazo wanaandika vibaya sana, kwa sababu hao walioandika walikuwa na akili dhaifu. Akili dhaifu kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba msiwasikilize tena hao mnaoita kwamba ni wachungaji wenu, hao wanaojiita kwamba ni manabii, mabishop, wanaokuja kusema kwamba vita vya Harmagedoni sijui ni mataifa yote ambaye atajikusanya kwa ajili ya kwenda kupigana na ile Israeli ambayo iko pale Palestina, ambapo hao Wayahudi wa uongo walipo. Huu ni uongo mtupu. Sio hivyo. Sio hivyo. Vita hivyo mnatakiwa kuvielewa hivi. Hivyo vita vya Harmagedoni ni watu, aidha ni wanadamu wasiojua lugha ambao watakusanywa na shetani kupitia malaika zake, kupitia mademon. Watajikusanya kwa ajili ya kupigana na bara la Afrika, kupigana na Mwafrika na mtu mweusi, ikiwa mjui. Yaani kupigana na watu wa Luba, wale waliokubali kweli ya Luba, watajikusanya ili kwenda kuvamia, ili wapende kupigana na watu wa Luba. Kwa hiyo watajifunga ili waende kuingia Munyele, wakuje waingie barani Afrika kama jinsi mnavyosema kila wakati. Lakini wakati watakapokuwa wanajikusanya ili wapate, ili waende kuingia, kutatoka moto wa neno. Mwishawahi kuona moto, aweza kusikia moto wa neno ambao utashuka kutoka mbinguni. Pa, pa, pa. Hatutafanya kitu. Sisi hakuna hata kutugusa, hata gusa. Moto kutoka juu mbinguni utakuja na kuwala. Moto wa neno. Mmeshasikia moto wa neno? Angalieni yanayofuatilia, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huo moto wa neno baada ya kushuka, sasa shetani, malaika zake na demon watachukuliwa na kutupwa. Sasa wao ndio wa kwanza, shetani ndio wa kwanza. Msikilize vizuri, shetani ndio wa kwanza pamoja na malaika zake pamoja na demon ndio wanachukuliwa, wanaenda kutupwa. Sasa sehemu za wapi? Wanaenda kutupwa na malaika zake na demon zote katika kisima cha usahaulifu, ndivyo unavyoitwa usahaulifu wa milele, katika kiwango as a level ya pili ndio watatupwa baada ya kupata adhabu ya adhabu na katika mateso ya mateso. Sasa hayo mateso ni mateso ya namna gani? Sio mateso labda ya jehanamu kama gesi mnavyofikiri. Maana mnaposema jehanamu mnasema mnaona labda moto, lakini jehanamu haikuagi. Yes, l'enfer n'existe pas. Hata kuna papa mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba l'enfer n'existe pas, watu wote walipanika, angalia wanakuja kusema, mais c'est la vérité, ni ukweli. Jehanamu haikuagi. Nyinyi mnafikiri labda jamani kuna moto, watu wananao, mambo ya moto haikuagi. Haya mateso watakaopata, hata hii mnaofikiri kwamba labda mateso ya moto, haya mateso ambayo Mudima Bobe na kikosi chake watapata yanazidi hata kile mnachofikiria cha jehanamu.
Sasa mtauliza ni kitu gani? Ni moto wa neno? Sio moto, lakini mateso ya hali ya juu inashinda hata giza mnayofikiri jehanamu. Ndio maana wanasema kwamba watapata adhabu ya adhabu na kupita katika mateso ya mateso. Wanatupwa kwenye level ya pili ya kisima cha usahaulifu. Usahaulifu ndivyo wanavyosema, wa milele. Usahaulifu, yani hawatajulikana tena. Tayari shetani ametupwa, amepewa adhabu yake, ametupwa. Hukumu sasa ya mwisho. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tumeona utawala wa miaka 1000. Baada ya utawala wa miaka 1000, shetani anakuja, anatolewa. Vita vya Harmagedoni wanajitayarisha, wanashindwa. Shetani anachukuliwa, yeye anaanza kuhukumiwa. Alafu sasa hukumu ya mwisho sasa ni kwa ajili sasa ya wengine wote. Shetani na mudima nani mudima, yani midima bobe yote. Yaani tuseme shetani, bamulolo mabulungulani ambaye ni malaika zake, na bijeji ambaye ni madimo za kila aina, wote wametupwa humo. Sasa ndio tunaingia sasa kwenye hukumu ya mwisho kwa ajili ya wale sasa, wale wafuasi wale ambao wa antiloba, wale wasiopenda hata mafundisho haya, wanaosikia hivyo sema nendeni kule nyinyi mnapenda kutuchanganya na mambo mengine. Ndio hukumu sasa. Ndani ya Biblia zenu wanafanya kuamini kwamba, wanasema kwamba mnyama pamoja na nabii wa uongo walitupwa ndani ya ziwa la moto linalowaka. Ndivyo wanavyosema. Alafu sasa katika Ufunuo 20 mnapoangalia, wakasema sasa baadaye sasa ndio shetani akatupwa. Kwa sababu kwa mujibu wao yani huyu nabii wa uongo na huyu mnyama, yani walitupwa kabla hata shetani hajatupwa. Na hiyo haiwezekani. Lazima kwani shetani kwanza wa kwanza ndio wa kwanza kuadhibiwa, ndio wa kwanza kutupwa. Maana ni yeye aliyekuwa wa kwanza kuleta dhambi. Kwa hiyo hawawezi yani ulimwengu wa kiroho haukwaki hivyo. Yani kila kitu kiko kwenye order. Ndio maana tumwambia wengine, ya wenye wanakufa si wanaanza kuungua tu kwenye nani? No, wataungua namna gani? Shetani mwenyewe bado hajaanza. Huyu atakuwa Mungu wa namna gani? Mwanze kuungua sasa hivi. Yaani hukumu imeanza. Sasa itakuwa namna gani? Kwa nini hukumu tena ya mwisho iwepo sasa? Hii ambazo unataka kuingia hapa hukumu. Kwa nini hukumu ya mwisho tena iwepo? Ikiwa watu tayari wanaanza kuungua, si wameshaanza kuhukumiwa. Unaweza kumhukumu mtu wakati no, unaweza kumwadhibu mtu kumrazi. Unaweza ukamwadhibu mtu wakati haujamhukumu. Watu wanasema kwamba yeyote ambaye amekufa katika dhambi hivi anaanza kuungua wakati hukumu bado haijakuwepo. Unatakiwa kwanza kuhukumiwa, alafu ndio utaenda kupewa adhabu yako, si ndio? Lakini nyinyi hamfikirie hicho, mnafanya hivi. Mnasema kwamba watu wanaanza kuungua. Sasa kwa hiyo ikiwa wanaanza ungua, si tayari adhabu. Sasa wataenda kufanya kitu gani tena kwenye hukumu ya mwisho? Ndio swali ambalo tunawauliza. Walikuwa kwenye moto kwa mujibu wenu, wanatolewa kwenye moto tena wanakuja kwenye hukumu, alafu tena wanarudishwa tena kwenye moto tena mara pili. No. So hiyo serie imetutumia hata akili ndugu zangu. Hata kama wazungu wamekuja kutudanganya, ametudanganya kwa kusimama tuamke. Tuamke. Tuamke ndugu zangu. Na tufikirie. Haya mambo haya ambayo tumekuja kuyakuta ni mapokeo tu ndugu zangu. Ni mapokeo ambayo tumepokea, lakini ukweli haumo ndani yake. Wanachanganya mambo. Walifanya mambo ili kutukamata kama vile hatuna akili. Kuna mambo mengine unasoma ndani ya Biblia unasema no, hata kama sio hivi. Lakini tungejua namna gani haya mambo yote tunayoongea kwa siku ya leo, ikiwa mzaliwa wa pili asingelikuja ndugu zangu. Hivi tulikuwa na tumaini ipi kwa haya mafundisho ambayo tunapata kila wakati kwa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wao wanaojiita kwamba ni mabishop, sijui mareshal, reverend bishop, consacré, homme de Dieu inspiré. Haya majina yote ambayo wanajipanga ni hakuna. Tungeangamia hivi hivi, lakini loba ni loba. Wapendwa, hukumu ya mwisho sasa hii. Hukumu ya mwisho sasa hii. Kwa hiyo nimeonyeshwa kwamba shetani ndio wa kwanza ambaye ametupwa, na Bamulolo Mabungulane pamoja na bijiji vya kila aina wote wametupwa. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba si ndani ya Biblia mnasema kwamba oh, Yesu atakuja kuhukumu watu.
Kuja kufanya kitu gani hukumu? Kuna malaika ambao wako hapo ambao wanaitwa viti vya enzi. Vikasimama viti vya enzi vikapangwa. Ndio malaika ambao watakuja, alafu sasa nguvu, madhihirisho ya nguvu kutoka kwa mzaliwa wa kwanza na wa pili ndio zitatupwa kwenye viti vya enzi, kwenye malaika ambao ni viti vya enzi, ndio watafanya hukumu. Hamutamuona Joki Sabe aza mkudumane kumbo ambao mnamuona hapa kiroho, hamumuoni. Me uwezo alio nao hamwezi mkastahili, aweza kustahimili. Oi loba. Kwa hiyo ni viti vya enzi ambao mu lugha ya asili wanaitwa jopele bepeti. Jopele bepeti, yani nguvu kuu, nguvu kuu ndio watakao kuwepo, nguvu kuu. Kwa hiyo kipindi hicho sasa cha hukumu, dunia, mbingu unayoiona inayoonekana kwa wale watu walio katika ulimwengu huu zitatoweka machoni pao, zitatoweka machoni pao. Lakini unaposoma Biblia ambayo mko nayo, wanasema kwamba dunia na mbingu vitatoweka mbele ya macho ya yule ambaye aliyeketi katika kwenye kiti cha enzi. Yeye aliyeketi katika kiti cha enzi, yeye yuko kiroho. Sasa mbingu na dunia vitakuwa namna gani mbele yake? Haiwezi kuwa, kwa sababu hukumu yenyewe itafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Itakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Itakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa itakuwa namna gani? Sasa sijui dunia na mambo mengine itatoweka kwenye macho yake namna gani? Kwa sababu na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati hivyo viti vya enzi au malaika ambao ni viti vya enzi watakapo hukumu wale wasiomjua Loba, hao watu hawatawaona kwa sababu hawana uwezo wa kuwaona, kwa sababu wako katika dhambi, hawawezi wakawaona. Yaani hukumu itafanyika lakini hawatawaona. Ya. Kwa hiyo hiyo ndio wakati ambapo wale waliokufa katika bila kumjua Loba watakapofufuliwa. Yeah. Yes, hicho ndio kitu ambacho nilipenda, ni huu ndio ufufuo wa pili wa wale sasa ambao wataenda kuhukumiwa. Ndio kipindi ambacho sasa wale wengine ambao baada ya yani sijui walifariki, sijui hata kipindi cha wakina moto wale ambao wakujua, nasema mfano kwa wale ambao wakujua kweli za kipindi hichi chetu, wale ambao wanakufa watalala tu hivyo tu, miaka 1000 itapita, alafu baadaye ndio watafufuliwa sasa waende kuhukumiwa. Ndio kipindi hicho ambao wataenda kuhukumiwa, wapendwa wasikilizaji. Unaona? Na kuna watu wengine ambao wanafikiri labda kuzimu, wanaposema kuzimu, kwa sababu sisi tunaposikia kuzimu, walio wengi wanafikiri labda kuzimu ni chini ya udongo. Ndivyo watu wengi zaidi sana wanafikiri. No, kuzimu sio chini ya udongo. No. Kuzimu sio chini ya udongo. Kwa sababu kuzimu ni nini? Kuzimu kwa mujibu wa uelewa ambao tuko nao, ni kuzimu ni sehemu ambapo nafsi za wale waliokufa zinachungwa, si ndio? Wengine wanasema kwamba oh, jehanamu, waweza sijui ndio huko moto. Yaani kuzimu ambapo watu wanasema kuzimu ni katika ulimwengu wa nafsi. Yes, nusu nafsi nusu kiroho. Sio chini ndani ya udongo. No, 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 no. Hapana. Sio hivyo ndugu zangu. No. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Mwanzo utakuta wanasema kwamba sijui yo eti damu ya Abeli inalia kutoka udongoni, ili kupenda kuonyesha watu kwamba yani, kwa sababu damu ni nafsi, ili kuonyesha kwamba labda nafsi ya Abeli iko ndani ya udongo. Ndani ya udongo wapi? Ndani ya udongo wapi? Mais ça c'est n'importe quoi. Hata unaposoma katika kitabu cha Samueli, Wanaongelea Samueli huu wa uongo, eti naona mtu akipanda kutoka ardhini. Kutoka ardhini wapi? Kwenda wapi? Kutoka ardhini wapi? Kwa hiyo yani kuzimu ambapo tunajua kwamba ni sehemu ambapo nafsi za wafu zinachungwa, sio chini ya udongo, no, ni katika ulimwengu wa nafsi, nusu nafsi nusu kiroho. Wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kujua mambo kama hayo. Nafikiri kwamba hili linaeleweka vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo muelewe sasa, musikilize namna gani hukumu ya mwisho itakavyotendeka. Itatendeka hivi, musikilize vizuri. Mnaposoma kitabu cha Ufunuo sura yake 20 mstari wa 11 hadi 15. Hiyo hukumu ambayo inatendeka hapo Hiyo hukumu ambao unaweza ukasoma hapo kwenye Ufunuo 20 sura yake ya 11 hadi 15. Huu hiyo hukumu ambayo inayotendeka hapo, sio kila taifa ambayo lipo hapo. Hilo mlijue vizuri. Yes. Sio kila taifa ambayo liko hapo. No. No, no. Sio kila taifa. Hakuna mweusi yeyote atakayepita katika hukumu hiyo. Mweusi wa 100%, hapana mweusi ambaye labda katika familia yao sijui walichanganya, no, asilimia, yani mweusi ambaye ni mweusi wa asili hapiti katika Ufunuo 20:11 hadi 15. Hakuna mweusi yeyote ambaye atapita katika hukumu ya hao viti vya enzi ambao malaika ni wa viti vya enzi. Hakuna. Msikilize vizuri. Watakaohukumiwa katika Ufunuo 20:15 hadi 11 hadi 15 ni wazungu na wametisi peke yake. Yeah, muelewe hicho. Hicho mkielewe vizuri. Hicho mkielewe vizuri. Na wakati watakapohukumiwa hawatawaona wale wanaohukumu. Yaani hao malaika ambao ni viti vya enzi au wazungu na wametisi hawawezi wakawaona. Hawatawaona. Hawatawaona. Yes, hawatawaona. Hawatawaona. Kwa hiyo mnaposikiliza wanasema kwamba vitabu vikafunguliwa. Hivyo vitabu sio vitabu kama jinsi mnavyofikiri mnavyosoma nyumbani kwenu, sijui vitabu hivi vinafunguliwa, tusome majina. Fulani jina lako alipo, fulani jina lako, no. Kitabu cha uzima ni malaika. Yes, ni malaika. Kitabu kwa mfano cha uzima ni malaika aliyekuwa kwenye mwanzo wa uumbaji, ambaye tena ni mti wa uzima. Yes, ndivyo ilivyo. Sasa weusi ambao hawakumjua Loba, wao watahukumiwa wapi? Labda wengine watafikiri labda hao hawatahukumiwa, nao watahukumiwa, lakini hukumu nyingine ambayo iko tofauti na hiyo hukumu ambayo wazungu na wametisi watakaoipata kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake 20 mstari wa 11 hadi 15. Yeah. Tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Mwalimu Sange, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba watu weusi wasiomjua Loba, ambao wako katika hizo dini zao, ambao walileta wazungu, ambao wanagangania pale pale, wao watahukumiwa na wanasema kwa Kifaransa les initiés en chef. Les initiés en chef ni wale watu wa Loba ambao wamewekwa wakfu kwa ajili, yani wale ambao tuseme kwa mfano, najua nani ya Kifaransa mkiswahili utakuta maneno mengine hauyapati vizuri. Les initiés en chef, nitawapatia mfano na mtaelewa vizuri zaidi sana wakina nani. Yani ni wale wakuu waliowekwa na Loba kwa ajili ya kuongoza taifa katika muda fulani, katika kipindi fulani. Yeah. Au wa initié en chef wanaweza kuwa mfano wakina au wanaweza kuwa kama wakina Busi, anaweza ni Musa, wanaweza kuwa hata Wabele ambaye ni Yeremia, wanaweza kuwa ni Be Dekwese Elia, wanaweza kuwa kina Nginya Ezekiel, wanaweza kuwa labda Wumse Wanu, anaweza kuwa hata sijui hao wote ambao tunatajataja hao ndio watakao hukumu watu weusi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hao ndio watakao hukumu watu weusi. Watu weusi hawatahukumiwa na malaika, no. Yaani ulimwengu wa kiroho uliamua kwamba hao wahukumu ndugu zao. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ijapokuwa hata malaika ni ndugu zetu, lakini sio lazima waende huko, no. Huko ni mbali zaidi sana. Wahukumiwe tu na ndugu zao ambao yani ni level nyingine ambayo iko kidogo hivi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana kutokana na hicho kwamba weusi watahukumu weusi wenzio kwa namna hiyo, ndio maana wakaandika katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 20, wanasema hivi hapa, wanaongea kuhusiana na Yesu. Mathayo 19:28 wanasema, Yesu akawaambia, ninawaambieni kweli, mwana wa mtu atakapoketi katika kiti chake cha enzi kitukufu katika ulimwengu mpya, ninyi mlionifuata mtaketi katika viti 12, mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Hapo ndipo walipoiba kidogo, lakini wakapenda kutengeneza, kubadilisha ukweli. Sijui kama inaeleweka wapenda wasikilizaji. Mnaona eh? Yaani ni kupenda kuonyesha kweli kweli hao makabila 12 yani walificha, walibadilisha, yani nilikuwa ni weusi. Yani ni kusema kwamba ni wale wa chef initié, wa initié consacré, les chefs initiés, les initiés en chef consacré. Wale kama gisi nilivyo wataja wakina Busi wa nani, eh? Wao ndio watakao hukumu weusi wasiojua lugha ambao wanang'ang'ania katika hizo dini zao ndingili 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 zilizoletwa na wazungu na Waarabu. Unaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo wao ndio wameruhusiwa na ulimwengu wa kiroho kufanya hukumu hiyo kwa wenzao. Kwa hiyo mkipenda kujua, mkipenda kuelewa, wenda nitakayoyaongea yataumiza walio wengi, lakini ni ukweli. Katika ulimwengu huu tunaoishi, wapendwa wasikilizaji, mweusi akipita kwenye mahakama ya wazungu au kwenye mahakama ya wametisi ni kufuru. Yes, ni kufuru. Hiyo ni katika amri ya kiroho. Yes, hiyo ni amri ya kiroho. Mweusi hatakiwi kuhukumiwa na mzungu au metisi katika kipindi hiki tunapoishi, hairuhusiwi. Kwa hiyo mnaposikia kwamba wanapeleka sijui baadhi ya marahisi wa Afrika kwenye mahakama ya kihalifu huku The Hague hapa nchini Uholanzi, utasikia wengine wakisema ya wapelekwe kabisa The Hague, waende kabisa kwenye mahakama ya uhalifu huko The Hague, waende kabisa. No, mnaongea hivyo kwa sababu hamuna vichwa. Hamjui kwanza kiroho, mambo ya kiroho yako namna gani. Yani kama vile, yani kwa sababu ikiwa watu hawajui ni kama vile wagonjwa. Nimeshawahi kuona, utaona kabisa wengine ya mnafanya hivyo, The Hague inawangojea, mtaenda kushtakiwa, mtaenda The Hague. Je, mnajua mnachokiongea wapendwa wasikilizaji? Mnajua mnachokiongea? Kwa hiyo nasema hivi ndugu zangu, marais wote wa Afrika nyeusi walioweka sahini zao kwenye mahakama mjini The Hague, ni vizuri kuondoa saini zenu mapema. Ondoeni saini zenu mapema. Ondoeni majina yenu, ondoeni saini zenu, ondoeni nchi zenu kwenye orodha hizo. Kwa sababu kiroho, katika sheria ya kimungu, mzungu hana ruhusa ya kumhukumu mweusi. Hana ruhusa ya kumhukumu mweusi. Na kaza maneno tena, rudilia. Jaji mweusi ndiye awezaye kumhukumu mweusi mwenzie kwa uhalifu alioutenda. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo baada ya weusi kuhukumiwa, nini kinafuata pia? Wanyama nao pia na kila aina za wadudu, wadudu nao pia watahukumiwa. Yeah. Watu wako hapo tu hawajui kitu, wanafikiri kwamba labda ni watu wanadamu ndio watakuja kuhukumiwa, alafu sijui wataenda jehanamu, wengine oh paradiso, mais non importe quoi. Ina maana kwamba wanyama hizo wadudu hawataweza, hawatahukumiwa. Watahukumiwa wanyama, vidudu vya kila aina, wote watahukumiwa. Mfano simba, kama jinsi nilivyosema, simba anayerarua sijui na zebra. Mnafikiri kwamba maumivu ambayo zebra inayopata, hiyo maumivu yake haina umuhimu? Hivi roho ya zebra nayo pia haitalilia kwamba ipatwe ndani, yani hukumu ufanyike kwa ajili ya kuuawa kwake? Mimi mnafikiri mambo yako namna gani ndugu zangu? Wanyama, wadudu, kila kitu kina akili, kina hishi, kinawaza. Kila kitu ambacho kiliumbwa na Loba, awe mdudu, kiwe kidudu kumrazi, wawe wanyama, wako na akili, wako na ufahamu, Mjiulize kwanza nyinyi wenyewe. Ikiwa mnasema kwa mfano, oh, simba yeye anakula wanyama wengine kwa sababu ndio chakula chake. No, sio kwa namna hiyo, sio chakula chake. Kwa sababu mnaposema kwamba oh anakula wanyama, kwa nini simba hawakulani wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini wewe umeshawahi kuona simba anakula mtoto wake wanakulana wenyewe, wanakulana? Mjiulize kwa nini hawakulani wenyewe. Ikiwa kweli kweli mnasema kwamba wao chakula chao ni nyama, kwa nini wasikulani wao wenyewe? Kwa sababu wana akili, wanajua kwamba huyu ni ndugu yangu, siwezi nikamkula. Mimi itakuwa namna gani tuanze kukulana? No, haiwezekani. Kwa sababu wana akili, wana mafikra. Mbu anapokuja kukuuma, anajua kwamba anakuja kukunyonya, anajua ataingiza bule bunani bwake, mbu atakokota damu. Anajua, ana akili, ana ufahamu. Yaani kila kitu ambacho mnakiona, iwe dini nini, kina ufahamu. Na ndio maana vyote vitaenda kuhukumiwa. Vitahukumiwa. Vitahukumiwa. Unaweza ukaona kwa mfano, natoa mfano nyoka. Kuna nyoka zaidi sana utakuta ikiwa kuna nyoka labda tumeshawahi kuona, utaona inapita kwenye mtoto, mtoto anawekwa hapo, alikuwa sijui mwenyewe, nyoka inakuja, mtoto anaanza kuchezea na nyoka, na nyoka iko pale haimuumi na vitu vingine, watoto nyoka ikiwa haimuumi na vingine, ina ufahamu, inajua kwa nini isifanye hivyo, inajua huyu ni mtoto, ina ufahamu. Nyoka ina ufahamu. Kwa hiyo wengine gorila inabeba mtoto na wengine kwa nini haimle na wengine zina akili. Wengine watasema ni miujiza, hatujawahi kuona. No, hamjawahi kuona nini miujiza ya kitu gani? Zinatumia akili pia. Kwa hiyo nyama ikiwa nakula nyama mwingine inajua, yani nyama, wanyama wote, wadudu wote wanajua kwamba wakitenda dhambi, au wakitenda kosa, ubaya, wanajua kwamba huu ni ubaya. Wakifanya vizuri wanajua kwamba huu ni uzuri ambao tumefanya ni mazuri. Na ndio maana hata sisi watu na sisi tunaambiwa kila wakati kwamba huwezi ukaua kidudu tu kwa sababu ya kuua tu. No, ni dhambi. Yeah, ni dhambi. Wengine tulikuwa watoto, nilisema tulikuwa watoto, sisi tunachukua tu mti, tunachukua tule tunani tu nini? Tududu ambao tuna ni kama vile yani tunafanya kama vile yani ndege, unaingiza hivi alafu unaanza alafu tunafanya hivi, tunafurahi, tunacheka, tunafurahi. Ni dhambi. Tunapaswa yani nyote ndugu zangu mnaofanya hivyo, ombeni msamaha. Utakuta unaita nini mselebani anza nini huko kwenye nyumba kule, tunachukua kana kufa, tunakata nani kamkia kanaanza kutingizika hivi, sote tunacheka. Ni dhambi. Lakini tulikuwa tunafanya hivyo bila kujua. Kwa hiyo tukiomba msamaha tunasamehewa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tuwe makini, sio kwa sababu nakuta tu kidudu kiko pale sijui napita, hauna uoga, akikuumiza sama mengine unaua bila hata sababu, unaua, na sio vizuri. Nacho pia kinalia. Mimi kuna wakati ambapo hata watoto naweza nikaongea nao, nasema okay, unaua huyu, unaua nani, hata sijui kama nzi, lakini ujue kwamba hata familia yake pia watajua kwamba mtoto wao anakufa, watapata huzuni, yani hawatajisikia vizuri, mtoto wao amefariki, aidha mama yao amekufa, aidha mwingine, yote inawezekana. Kwa sababu tatizo ni kwamba sisi huwa tunajifikiria sisi wenyewe kwamba sisi ndio watu, ni sisi tu. Kwa hiyo wengine ni kukanyaga, wengine hawana akili, ni pumbavu, wengine utakuta watu wanaongea mambo ya ajabu ajabu. No, sio hivyo. No, sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kila mnyama, kila kidudu kina ufahamu na kinaishi, kina nafsi, kina roho. Ili mjue hivyo. Kwa hiyo namalizia kusema kwamba nyote mnaojiita sijui wa Kristo, waumini sijui wa dini zote mnapopatikana, mtakaoongelea au mtakaopata rehema ya kusikiliza na kuona video hii, haijalishi ni kitu gani sijui unachokifikiri kukijua, lakini napenda kukuambia kwamba haujui kitu chochote. Uko bure kabisa, haujui kitu chochote. Maana nasema kila wakati kwamba mwalimu ni mmoja tu katika kipindi hiki. Mwalimu ni mmoja tu. Muumba pekee na wa kweli ni Loba, anayeishi nje ya kila uwepo na nje ya kila kutokuwepo.
Naye mzaliwa wa kwanza ni Joki Sabe, Kristo wa kweli, Kristo mkuu. Na mzaliwa wa pili ni Zulula Sa. Iwachome, isiwafurahishe, isiwafurahishe, ni hivyo mtabadilisha. Loba anaendelea kujitukuza tena.